Nisikilize, ratiba ya mtoto wa kula. Si kwa siku anakula mara sita. Sasa hivi tumeanza kabisa kutumia uji asubuhi kabisa, ile tunampiga na kayai. Eh, na mnyonye nitamnyonyesha, alafu tutampa yai kile kiini kile. Alafu mida ya saa 3 tutampa uji. Ah, ile lishe nilokuelekeza. Uipike vizuri. Kama huwezi niambie. Ehe. Ikifika mida ya saa 6 kiazi lishe, kiazi lishe. Ehe. Ah, mida pale mchana mida ya nane ngapi nitakuwa namnyonyesha tu mwenyewe. Alafu mida ya saa 11 uji, alafu jioni kabisa tunamalizia kile kiazi lishe kile ambacho nyama kuku wa kienyeji. Sitaki kuku wa kisasa. Mbona nasikia kama analia? Ah, usimpe maziwa ya kopo, si wewe, yani mamake niko mimi kwa nini ateseke mwanangu? Maziwa namnyonyesha mwenyewe.
God have mercy upon us.
Mlete kachukue kalete kale jamani. Fanya haraka ni mpaka tumbo la uzazi linacheza. Fanya haraka. Hey, anacheza na nani? Nimekwambia hapo Kajuma kana tabia mbaya, kana matusi. Mimi sitaki mtoto wangu associate na watoto wako nje bwana. Funga hilo gate asitoke. Ah ah. Mwache apige kelele, mimi kae tu hapo, mimi nitakuwa namsikiza apige kelele. Kama vipi aje kukaa na mimi nitakaa naye hapa ndani. Ah, sitaki kabisa mtoto wangu ajifunze tabia mbaya.
God have mercy upon us.
Nishakwambia huu mtaa mbovu. Ah, mrudishe. Akae ndani. Alafu Juma mwambie aende kwa mamake. Mimi sitaki jamani. Eh, nini? Analia nini? Mtoto? Muda wa kunyonya? Ah, mimi majani sio yaani maziwa yamekauka sijui yani sielewi. Chukua tu maziwa yako pale juu kwenye friji. Eh. Ile naomba jana. Kama nilivyokuelekeza mpatie. Alafu mbebe mgongoni. Miezi 3 mtoto anakaa mgongoni, bebe mgongoni atakapo wapi? Eh. Hii mpe asubuhi tu kwenye chai na mkate. Mpe mkate, haina shida. Chakula cha mtoto cha nini? Wewe mpe mkate, mchana tunapika zetu ugali na nili na dagaa, katakula ugali na dagaa. Kabinadamu kamekamilika kazima kabisa. Wewe mtu kanapumua kanaita mama mama, mtu huyo. Jioni. Ninachokula mimi atakula yeye. Wewe uko poa, mwambie kabisa na mdogo wake na kakake wote. Watakula kwa kimoja, hamna shida. Mara tatu kwa siku chakula kinawatosha. Binadamu yani wewe unakula mara nne kwa siku, mara tano, mara sita. Wewe si binadamu unakula mara tatu. Eh, mtwange maji, ile juisi ipo mpe. Atakuwa poa. Eh, jamani kelele. Eh. Sikiliza dada. Eh, wanisikia? Hebu wafungulie geti wakacheze kule. Eh, waende toka mama Jiana huko mtaa wa pili. Ah. Hao watu wazima hao bwana, unaogopa nini? Waache wakacheze. Nani? Kina Juma? Akina Juma si watoto tu wa kawaida. Hao sasa hivi wanajielewa akili kubwa. Kakake amlinde, mwambie kaka amshike mtoto mkono, fungua geti kwa mama Jiana tu hapo nyumba ya pili. Waende wakacheze, nipumzishe akili kidogo, maana naona kelele zimezidi.